Ni kawaida sana kujikuta wewe kama mfanyakazi wa eneo fulani unahisi au unaona kabisa kwamba bosi wako kama vile anakuchukia. Pengine anakuchukia kwa kusema, anakuchukia kwa kuonyesha matendo fulani, au anakuchukia kwa kuambia watu wengine na wewe unasikia hayo maneno yakizungumzwa. Lakini uwaga mara nyingi bosi hawezi kukuchukia bila sababu za msingi. Ziko sababu zinazomfanya bosi aweze kumchukia mtu mwingine. Na ndicho ambacho nataka nikuonyeshe leo. Utakapoziona hizi, kuna zingine ambazo unaweza ukaziepuka, kuna maeneo unaweza ukajirekebisha, na kuna vitu vingine pengine utaamua hata kuondoka kwenye hiyo ofisi kwa wakati mwingine. Jambo la kwanza kabisa ambalo linaweza likamfanyia bosi akuchukie ni kwamba pale ambapo unakuwa unasambaza sumu nyuma yake. Yaani una access ya kumuona, una fursa ya kuongea naye, uko naye karibu, unaweza kumpigia simu, unaweza kuingia ofisini kwake, lakini wewe ni mtu ambaye hufanyi hicho, uongei naye yeye. Kazi yako kubwa unasambaza zile sumu kwa wafanyakazi wenzako. Unajulikana na watu wanaokuzunguka kwamba wewe ni mtu ambaye huwa unasambaza mambo mabaya yanayomhusu. Unaweza ukawa unazungumza kama vile, yani huyu bosi bwana is very incompetent, yani hana uwezo kabisa. Yani huyu bosi bwana amependelewa tu kuwa hapa. Sasa yale maneno unapoyazungumza wakati mwingine yanamfikia. Yakimfikia, sio kila bosi anaweza kukuface. Reaction yake mojawapo itakuwepo, ataanza kukuchukia. Sasa hii ni sababu mojawapo ambayo inaweza kusababisha bosi akuchukie katika eneo lako la kazi, hata kama wewe ni mfanyakazi mzuri sana. Kwa sababu kama kuna mambo ambayo ungetakiwa kuyasema, pengine alitarajia umwambie yeye mwenyewe, au mambo mengine kama huwezi kumwambia basi uyanyamazie. Lakini jambo la pili ambalo linaweza kumfanya bosi amchukie mtu ambaye anafanya naye kazi au mfanyakazi wake ni kwamba mtu anapokuwa hana passion for the job, hana hamasa ya kazi. Yaani mtu kama vile anakuja pale kupoteza muda ofisini, kama vile anakuja tu kwa sababu tu ameajiriwa, kwa sababu tu analipwa mshahara. Hakuna ile passion, mtu hayuko excited. Kwa hiyo ndio maana unakuta mara nyingi unakuta bosi anampenda mtu ambaye yuko ana passion na kazi, mtu ambaye anajitoa, anafanya mambo kwa bidii, anatia nguvu kwenye kitu anachokifanya. Lakini yule ambaye hana passion na kitu chochote, hana passion na ile kazi, mara nyingi unakuta bosi hampi kipaumbele, na mwisho wa siku anamuona kama mzigo. Wakati mwingine anashindwa tu kumfukuza labda kwa sababu za kimkataba na vitu vinavyofanana hivyo, lakini mwisho wa siku anamuona mzigo na baadaye anaishia kumchukia. Lakini jambo la tatu ambalo linaweza likamfanya bosi aweze kuchukia ni kwamba unamruka yeye alafu unaenda juu yake. Unamruka, unaenda juu yake. Yaani wewe una access na bosi wa bosi wako pengine, au mtu ambaye yuko juu ya bosi wako. Kwa hiyo matokeo yake nini? Unaacha kumwambia yeye vitu, unaenda kumwambia juu yake. Kwa hiyo yeye bosi wako anaambiwa na bosi wake kuhusiana na kitu ambacho wewe ndio umekisema. Ukiwa namna hiyo, maana yake anaanza kukuona kama ni mtu adui, ni mtu ambaye unamdhalilisha, ni mtu ambaye unamwaibisha. Kwa namna yote ile hawezi kukufurahia, lazima atakuchukia kwa namna fulani. Jambo la nne ambalo linaweza kumfanya bosi wako akuchukie ni kwamba haufanyi kile ambacho unasema kwamba utafanya. Amekwambia jambo fulani, mmekubaliana na wewe umesema kabisa kwamba hili jambo nitalifanya, lakini matokeo yake haufanyi kile kitu ambacho umekubali utakifanya. Yaani wewe unakubali au unaambiwa mambo lakini ufanye kabisa, au wakati mwingine unafanya unavyotaka wewe mwenyewe na haujali, haufuati maelekezo, haufuati kanuni, haufuati sheria, haufuati miongozo. Wewe unaishi kama vile hakuna mkuu wako wa kazi. Unaripoti wakati wowote unaotaka, unafanya mambo yako unavyotaka. Yaani ni mtu kama vile hauna mkuu wa kazi. Ukiwa namna hiyo, bosi hawezi kukupenda. Lazima tu kwa namna fulani atakuchukia, kwa sababu ataona kama ni mtu ambaye haumthamini na hauthamini mamlaka ambayo amepewa juu yako. Jambo la mwisho ambalo linaweza kumfanya bosi wako akuchukie kabisa kabisa ni pale ambapo anaona wewe ni hatari, unaweza kuchukua nafasi yake. Unajua kuna wakati unaanza kung'aa kuliko yeye, unaanza kufanya vizuri kuliko yeye, unaweza ukawa unaanza kupata sifa, na pengine una elimu, una uzoefu ambao unaweza ukafanya uchukue nafasi yake. Atakapoanza kuona dalili za namna yote ile ambazo zinamfanya wewe uwe ni mbadala wake, uwe na uhakika anaweza akatengeneza chuki ambazo zikakuelekezea wewe, ambazo nia yake kubwa ni kukandamiza au pengine kukuondoa katika ofisi, kwa sababu tayari umeshakuwa ni threat, umekuwa ni hatari kwenye maisha yake ya baadaye na kwenye nafasi yake ya baadaye. Sijajua wewe katika muda wako wote uliofanya kazi na kukutana na mabosi, unafikiri ni sababu ipi kati ya hizi ambazo umeshawahi kuziona? Au pengine ziko sababu nyingine sijazisema na wewe unazijua? Hem, tuandike hapo chini kwenye comment ili tujifunze zaidi, ili tujue hawa tunapokuwa na mabosi wetu nini kinakuwa kinaendelea na tufanye nini ili kukabili. See you at the top.